Karibuni tena Habari Maelezo. Na mchana huu tuko na mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anamlingi Macha. Karibu sana Habari Maelezo. Maafisa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, karibuni sana. Na huu ni mwendelezo tena wa mikutano ya wakuu wa taasisi na vyombo vya habari hapa Habari Maelezo kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa, karibu kwa ajili ya wasilisho lako.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mkurugenzi msaidizi wa masuala ya kidijitali ambaye ndio mwenyeji wetu katika ofisi ya Habari Maelezo pamoja na watumishi wengine wote wa Habari Maelezo, ndugu waandishi wa habari ambao mpo katika ukumbi huu kwa muda huu, na wananchi wote ambao wananisikiliza muda huu baada ya kupewa taarifa kwamba taarifa hii inarushwa mbashara kupitia TBC, Star TV na ndugu zangu kule nyumbani Simiyu, Bariadi FM na Nyanza FM. Kwanza awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa katika siku hii ya leo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha mkoa wetu kwa kipindi cha miaka hii mitano kupokea jumla ya shilingi trilioni 1.188 bilioni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikihusu sekta ya elimu, afya, maji, miundombinu, usafirishaji, nishati, kilimo, mifugo na uvuvi, madini, viwanda, biashara na uwekezaji. Ndugu wanahabari, katika sekta hii ya elimu kwa kipindi cha mwaka wa 2020 hadi mwaka wa 2025, jumla ya shilingi bilioni 119.91 zimetumika kwa ajili ya ujenzi na ukamilishaji wa miundombinu mbalimbali ya elimu katika shule za msingi na sekondari. Mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya elimu ni kama ifuatayo. Bajeti ya elimu bila ada katika elimu ya msingi na sekondari imeongezeka kutoka shilingi bilioni 6.81 mwaka wa 2020 hadi kufikia shilingi bilioni 37.75 mwaka wa 2025. Idadi ya shule za msingi zimeongezeka kutoka shilingi kupitia fedha hizi zilizotajwa hapo imeongezeka kutoka shule 513 mwaka wa 2020 hadi kufikia shule 611 mwaka wa 2025. Kwa maana hii, katika kipindi hiki cha miaka mitano zimeongezeka shule mpya zilizojengwa 98. Idadi ya shule za sekondari imeongezeka kutoka 167 mwaka wa 2020 hadi shule 197 mwaka wa 2025. Kwa maana ya kwamba kuna shule za sekondari 30 mpya zilizojengwa katika kipindi hiki cha miaka hii mitano. Niseme kwamba baadhi ya shule zilizojengwa ni pamoja na shule ya sekondari ya bweni ya wasichana ya mkoa wa Simiyu kwa gharama ya shilingi bilioni 4.5. Shule hii ilizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 16 Juni 2025 kwa niaba ya shule zote 26 za hadhi hii ambazo zimejengwa katika mikoa yote nchini Tanzania. Nafikiri hili mtakuwa mnalielewa kwamba shule 26 kwa maana mikoa 26 ya Tanzania bara zilijengwa mahususi kwa ajili ya wasichana, na ninayo furaha kusema kwamba tarehe hiyo ya 16 Mheshimiwa Rais alizindua shule hii na uzinduzi huu ukatangazwa rasmi kuwa ni kwa niaba ya shule zingine zote za kimkakati zilizokuwa zinajengwa katika mikoa yote ya Tanzania bara. Pia.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa Idara ya Habari Maelezo, makao makuu ya nchi Dodoma, ni mimi Richard Mwaikenda wa blog ya taifa ya CCM.